Kwanza kabisa ningependa kupongeza wewe ambaye umeweza kuchukua muda wako kuweza kutazama video hizi za Laza Real Talk ambazo huwa nazo katika channel yangu ya YouTube. Lakini pia ningependa kupongeza kwa kuweza kuona mwaka 2019, nikiamini kwamba mwaka 2019 utakuwa ni mwaka wenye mafanikio katika maisha yako na utanufaika na mafunzo ambayo tunazidi kuweka katika channel yetu. Lakini pia kwa wewe ambaye inawezekana ni mgeni na mwaka 2019 umesema kwamba ni vema nikaanza kupata masomo kupitia channel ya Lazaro Samwel, hebu chukua muda wako subscribe ili nisikuache nyuma katika mafunzo ambayo nitakuwa naweka katika channel hii. Na katika siku ya leo kitu ambacho tunaenda kukifanya au somo ambalo tutakufundisha ni somo ambalo linahusiana na kuongeza thamani ya jina lako, na talenga ni jinsi gani mwajiriwa ambavyo anaweza kuongeza thamani ya jina alilo nalo. Na naongea hivi kwa sababu kuna waajiriwa wengi sana ambao wako ofisini, lakini unakuta kwamba heshima ambayo wanaipokea ofisini kwa mabosi wao, kwa wale watu ambao wanafanya nao kazi, wafanyakazi wenzake, unakuta kwamba heshima ambayo wanaipokea ni ndogo. Lakini pia unaweza kukuta kwamba kazini kunakuwa kuna shughuli ambazo zinajitokeza ambazo naweza kusema ni kama tenda kwa ajili ya mtu labda kupewa shughuli fulani kuifanya na kulipwa, unakuta kwamba yeye anapitwa. Na muda mwingine unakuta kwamba katika kufanya maamuzi katika sehemu ya kazi ambayo unakuta kwamba anafanyia kazi hapewi kipaumbele katika kufanya yale maamuzi, na muda mwingine anaweza akatoa maoni, lakini mwisho wa siku yale maoni yake yasiweze kuchukuliwa serious, na mtu unakuwa unajiuliza maswali, kwa sababu gani mimi nikitoa mawazo yangu fulani yanakataliwa, lakini kuna watu wengine ambao wakitoa mawazo yao yanachukuliwa serious tofauti na mimi. Sasa leo hii nataka nikupe suluhisho ili na wewe uweze kuongeza thamani katika kazi ambayo unifanya, uweze kuongeza thamani ya jina ulokuwa nalo, uweze kujenga heshima ya sehemu ambayo unafanya kazi, ili mwisho wa siku mwaka huu 2019 unavoisha uweze kusema kwamba kuna kitu fulani cha maana ambacho nimeweza kukifanya na kuweza kuniletea matokeo mazuri katika sehemu ambayo nafanyia kazi. Sasa ni vitu gani ambavyo unataka kuvifanya ili mwisho wa siku uweze kuongeza thamani katika jina ulokuwa nalo? Wewe unawezekana unaitwa Joseph, inawezekana unaitwa Neema, inawezekana unaitwa Flora, inawezekana unaitwa jina lolote lile, lakini ni namna gani unaweza ukafanya kitu gani ambacho kikaongeza thamani katika jina ulokuwa nalo katika ofisi ambayo unafanya kazi? Inawezekana umeajiriwa sehemu, lakini mwisho wa siku jina lako halina thamani ambayo unaona kwamba unastahili kupewa heshima yako. Unaona, unafanya kazi kwa juhudi sana, lakini unakuta mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu ambavyo haujaridhika kutokana na jina lako kutokuwa na thamani kama wengine majina yao yalivyokuwa na thamani katika sehemu ambayo unafanya kazi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unataka kukifanya unapokuwa kazini au unapokuwa ofisini, cha kwanza kabisa fanya jitihada za kuweza kusaidia wengine. Na nikwambie kitu moja kwamba mtu unapokuwa ofisini kuna baadhi ya shughuli ambazo zinaweza zikajitokeza na wafanyakazi wenzako wanaweza kuwa na uwezo wa kuweza kutatua yale matatizo. Na kama unaona kabisa kwamba wewe una uwezo wa kuweza kutatua tatizo fulani, usikae na kuangalia kwamba ngoja mwenzangu ashindwe ili basi aonekane mtu ambaye hafanyi kazi alafu aonekane unafanya kazi. Jitolee kuweza kusaidia wafanyakazi wenzako ofisini. Kama kuna shughuli tena imejitokeza alafu unakuta kwamba wanashindwa kuweza kufanya ile shughuli, jitolee kuweza kufanya ile shughuli, wasaidie. Na unapofanya vile utaanza kujenga heshima kwa wafanyakazi wenzako pale, utaanza kuonekana ni mtu fulani wa thamani tofauti na mara ya kwanza. Lakini ukiwa ni mtu wa kukaa kusubiria wenzako wafanye makosa, wakemwe na mabosi wao, waonekane kwamba hawafanyi kazi kama jinsi unavyofanya kazi, utafeli. Na wala thamani yako haiwezi kuonekana, kwa sababu mwisho wa siku utakuonekana kwamba wewe unajiangalia mwenyewe kuweza kufanikiwa kufanya kazi zako vizuri na utaki kusaidia wenzako ingali una uwezo wa kuweza kuwasaidia na kazi zikaenda vizuri. Lakini pia jambo la pili ambalo unaweza kulifanya kuweza kuongeza thamani katika jina lako ni kutumia uwezo wako katika kutatua matatizo ambayo yanajitokeza kazini kwako. Na nikwambie kitu moja kwamba kuna watu wengi sana ambao wako ofisini, unakuta muda mwingine hawabi promoted, hawapandi vyeo vyovyote, umeona? Wala tena unakuta muda mwingine mishahara haiongezeki, hawatambuliki kwamba ni wafanyakazi wazuri labda wa mwaka au wa mwezi, kutokana na wao kushindwa kutumia uwezo waliokuwa nao. Na nikwambie kitu moja kwamba watu wengi tunapokuwa ofisini tunakuwa na uwezo wa kitu ambacho tumekisomea. Lakini pia kila mmoja anakuwa na uwezo tofauti na kitu ambacho umeweza kukisomea. Sasa ule uwezo wako unatakiwa uweze kuutumia. Na ninaposema kuhusu uwezo, ina maana lazima uoneshe uwezo wako wa ziada tofauti na vile vitu ambavyo unakuta kwamba umevisomea. Ni lazima uweze kuonesha juhudi yako, ni lazima uweze kuonesha utendaji wako kazi, lakini kwa kushirikiana na wenzako.
Tumia uwezo uliokuwa nao. Kama wewe unajiona kwamba mimi licha kwamba nimeajiriwa lakini nasema unakuwa na ile lugha ya ushawishi, tumia lugha yako ushawishi vizuri ofisini kuweza kusaidia sehemu ambayo unaifanyia kazi. Wewe kama unaona kwamba wewe una uwezo wa kufanya jambo fulani vizuri kuliko watu wengine, tumia ule uwezo uliokuwa nao kwa muda wako kuweza kusaidia ofisi yako kuweza kufanya kazi vizuri, kwa sababu ofisi yako inapopata matokeo mazuri, au tunaposema katika kampuni yako au katika sehemu yako ambayo umeajiriwa, inapopata matokeo mazuri kutokana na juhudi ambazo umezionyesha za ziada, ina maana moja kwa moja lazima utatambulika kwa kuonekana kama una juhudi fulani ambazo zinahitajika katika sehemu ambayo unafanya kazi. Na ndio mwisho wa siku unakuta kwamba watu ambao wanatumia uwezo wao wa ziada katika maeneo ambayo wanafanya kazi, mwisho wa siku wana be promoted, mwisho wa siku wanapanda vyeo, mwisho wa siku unakuta kwamba mishahara inaongezeka, mwisho wa siku wanapata marupurupu na kutambulika na kupata tenda zingine ambazo ni kubwa tofauti na mara ya kwanza. Kwa hiyo ni lazima uweze kutumia uwezo wako wa ziada katika shughuli za ofisini ili mwisho wa siku uweze kutambulika na uweze kuonekana kwamba na jina lako liweze kubeba thamani fulani ambayo mara kwanza hakuweza kuwa nayo. Lakini pia jambo la tatu ambalo unataka kulifanya kuweza kuongeza thamani katika jina lako ni kuweza kuhakikisha kwamba unashiriki katika shughuli zozote zile za ofisini kwenu ambazo zinahusiana na jamii. Unapokuwa katika labda kama umeajiriwa katika kampuni au unapokuwa katika ajira fulani ambayo tayari umeshaipata, kunakuwa kuna shughuli za kijamii ambazo zinatendeka na kampuni au na ofisi yenu. Sasa usipuuzie hizi shughuli ndogo ndogo ambazo zinafanyika. Jitahidi sana kuweza kujitoa kushiriki katika zile shughuli ambazo zimepangwa na ofisi yenu. Jitoe kwa moyo wako wote. Kama ni kusaidia jamii, nenda kasaidia jamii. Kama ni umeombwa, nenda kaelimishwa na jamii kuhusu jambo fulani, lakini kazi ile inatambulika kwamba imefanywa na ofisi yenu, nenda kafanya ile jambo kama ni jambo lako. Usiende kufanya lile jambo kwa kupuuzia, kwa sababu nimetumwa na bosi wangu kwenda kufanya ile kazi, alafu mimi mwenyewe najisikia kama siwezi nikafanya. Ni lazima ujitoe. Nenda kafanya ile kazi vizuri, utegemee kwamba upate matokeo mazuri kama vile wewe mwenyewe kwamba ungesema ni shughuli yako na unataka kwenda kuifanya. Kwa hiyo ukifanya kitu kama hichi kitakusaidia cha kwanza kujenga heshima kuanzia kwa mabosi wako na hata kwa wafanyakazi zako wa chini, kwa sababu unapofanya kitu kizuri utatambulika, na unapotambulika inaamua katika nafasi nzuri ya kupokea tenda zingine katika ofisi yenu ambazo unakuta mwisho wa siku zitakusaidia hata mwenyewe kiuchumi, na muda mwingine zitakupa exposure na kupata connection na watu wengine ambao inawezekana ulikuwa ufahamu. Lakini pia kitu kingine cha nne, jambo lingine la nne na la mwisho ambalo unaweza ukalifanya na likakusaidia wewe kuweza kujenga kutengeneza thamani fulani ya jina lako ni jitahidi katika mfano kama mnaweza kukuta kwamba kuna seminar, unakuta kwamba kuna makongamano, unakuta kwamba kuna mikutano ambayo mnafanya ya kiofisi, jitahidi kuweza kuchangia maada. Na unapochangia mada, jitahidi mada ambayo unachangia, kitu ambacho unakichangia kiwe ni kitu ambacho ni serious na kilenge kabisa kwamba kutatua tatizo ambalo unaonekana kwamba watu wanashindwa kuweza kulipatia ufumbuzi ofisini kwako. Na unapokuwa ni mtu ambaye ni wa kuchangia, mtu wa kuweza kuonekana kwamba ni kipaumbele, kuweza kuangalia kwamba unataka kampuni yako, unataka ofisi yako iweze kupata matokeo mazuri, siku zote itakusaidia kuweza kujengea heshima. Tofauti na yule mtu ambaye unakuta kwamba kuna mikutano ya ofisi inafanyika, kuna semina za kiofisi ambazo zinafanyika, hashiriki chochote, ni amekaa ametulia mwanzo wa semina mpaka unaisha, au mwanzo wa mkutano mpaka mwisho wa mkutano unavyoisha. Yule mtu inakuwa ni kama habi recognize katika ofisi yake, na wala hawezi kupata heshima tofauti na yule mtu ambaye utakuta kwamba anachangia mada, anatoa point ambazo zinasaidia katika ule mkutano labda kutokana na tatizo fulani ambalo limeweza kujitokeza. Na tofauti ni moja kwamba kuna watu wengine ambao wanaweza kujiuliza maswali kama nikifanya hivi mimi nitaonekanaje? Nitaonekana kama na kiherehere, nitaonekana kama ni mtu ambaye anajipendekeza sana. Hapana. Ukisema kuangalia watu wengine watakusemaje, utabaki kuwa kawaida kama wao. Lakini ukifuata vitu hivi nne ambavyo nimeweza kuelekeza kwa sasa hivi na ukaifanyia kazi vizuri zaidi, na imani kwa mwaka 2019 kuna kitu ambacho utaniandikia na kusema kwamba umeona matokeo mazuri katika kazi ambayo unafanya, katika ajira ambayo umeweza kupatiwa. Mimi kwa kufikia hapa na imani kwa kitu ambacho utakuwa umejifunza, lakini ningependa na uwezo kucomment chini kwamba umejifunza kitu gani. Kwa hiyo naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.